Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
ACT Wazalendo,
Taifa kwanza leo na kesho.
shusha tanga safari, shusha tanga safari, shusha tanga safari, dhibiti njaa yako, dhibiti njaa yako,
Pandisha Tanga, pandisha Tanga, iendelee. Epuka usaliti, epuka usaliti.
dhibiti njaa yako. Asanteni ndugu kiongozi wa chama, ndugu katibu mkuu wa chama, ndugu wenyeviti wa kamati, ndugu makatibu wa kamati, ndugu mwenyekiti na katibu wa mkoa, ndugu mwenyekiti na katibu wa kata, ndugu viongozi wote wa taifa, mikoa, mkoa pamoja na majimbo na matawi, ndugu wanachama wenzangu, salamu alaykum. Hivyo leo mnahitaji mazungumzo tena baada ya kazi ambayo tumeifanya? Mnahitaji mazungumzo? Mnahitaji mazungumzo? Basi asante. Sasa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo. Tangu asubuhi tumefanya shughuli ya kufungua matawi na hatimaye tumekusanyika hapa, tumeshuhudia wananchi kadhaa wakipokea kadi za wanachama wa chama chetu. Alhamdulillah rabbil alamin. Lakini pia nisiwe mwizi wa fadhili, naomba niwashukuru sana viongozi wa kata ya Vingunguti, wamefanya kazi kubwa. Mimi kiongozi nilipoalikwa kuja katika shughuli hii ya leo, nilipokea haraka haraka. Unajua kwa nini? Hamjui. Nilipokea kwa sababu nikasema nataka nikaione Vingunguti ya leo. Je, ni Vingunguti ile ambayo tulikuwa nayo wakati wa kafu ile zamani, ambayo ilikuwa ni Vingunguti ya wapinzani wa kweli halisi kabisa. Sasa nikasema nataka kuona hii Vingunguti iko vile vile au bado? Lakini imenifurahisha sana, Vingunguti iko vile vile, wamefanya vidimbwi vyao vyote. Tulikuwa na mtu hapa tunamwamini sana, mwenzetu sana, na mimi nikasema labda huyu kaathiri, lakini alhamdulillah, alhamdulillah kwa nilivyoshuhudia leo, kumbe kama kapata watu ni wachache sana waliomfuata huko kwenda kuunga mkono mtu huyo, very few people kabisa. Kwa hivyo nasema Vingunguti ni kata ya upinzani. Vingunguti ni wapinzani wa kweli, na kweli Vingunguti wanataka mabadiliko katika Tanzania. Matumaini yangu haya ambayo mnayafanya Vingunguti, basi Kata nyingine Dar es Salaam wataigiza, wala hamkopi, hamkopi. Mwenzako kafanya jambo zuri na wewe ukafanya vizuri zaidi, ndio tunavyotaka. Kwa hivyo naomba sana viongozi wa majimbo yote Dar es Salaam yaliyobaki muione Vingunguti ni chachu, na nyinyi mkajitahidi, kwa sababu inawezekana, inawezekana. Watanzania ni wale wale, hakuna Mtanzania hajachoka na CCM. Hata hao wanaovaa magwanda wanakwambia bwana, tuko kwa maslaha tu, lakini tuko pamoja. Kwa hivyo inawezekana popote kufanyika. Kwa hivyo naomba sana viongozi wa majimbo mengine wafuate mfano huu, sio tu katika mkoa wa Dar es Salaam, lakini katika Tanzania nzima. Mimi nasema kwa kweli, katika baadhi ya maeneo mnawashinda hata Wapemba, hata Wapemba mnawashinda. You have done very well. Na nini siri yake? Commitment, moyo wa kujitolea, ukweli. Hamuhitaji kupata chochote kwa mtu mwingine. Nyinyi wenyewe mmekubali chama na mmesema tutakijenga chama chetu kwa nguvu zetu wenyewe. Chama hakijengwi kwa misaada kutoka nje. Wanaojenga chama ni wanachama wenyewe, lakini wanachama wenye moyo, wanachama wenye commitment. Na mimi sikushangaa watu kama Mluya kabisa kabisa. Na mimi nimefurahi leo Mtutuma kaja hapa na kwa ukumbi huu, nimefurahi. Mimi na hakika Mtutuma katupa ahadi yake na ni muungwana, anasema yuko pamoja na sisi, sawa sawa. Sasa jamani, mnataka nini tena? Mnashikilia lazima arudishe kadi, arudishe kadi. Kadi akae nayo awe pamoja na sisi. Wakati ukifika atarudisha kadi, sawa sawa. Wakati ukifika atarudisha kadi. Na mimi na hakika Mtutuma ni mmoja katika makamanda wazuri sana katika kata hii kabisa kabisa. Kwa hivyo nimefurahi sana leo kwamba mnaye na Mtutuma akasema yuko pamoja na nyinyi, na Bwana Lipumba akamsikia Mtutuma, kamsikia mwenyewe nafikiri huko. Sasa kama watu wamfukuza, haya wafukuze. Ndugu wanachama, lakini pia niwashukuru sana viongozi wa mkoa. Viongozi wa mkoa wamesimamia shughuli hii na imefanikiwa vizuri sana. Lakini niwashukuru vijana wetu waliokuja kutoa burudani hapa baada ya kutembea sio kilomita 6 sio 7, kila mmoja alikuwa taabani. Kwa hivyo tulihitaji burudani kidogo tuburudike. Kwa hivyo vijana wamekuja kutuburudisha, tunashukuru sana sana, na hii ni hazina katika chama chetu, tuitunze. Ndugu wanachama, nasema kwamba tuna kazi ya kufanya, tuna kazi ya kufanya. Tunakabiliwa na mambo mazito. Kwanza, tuna shughuli nzima ya kumaliza uchaguzi wa chama ndani ya chama. Hii ni kazi lazima tuikamilishe. Na mimi nafurahi nimeambiwa Dar es Salaam lengo lenu ikifika tarehe 15 Agosti mtakuwa mmemaliza uchaguzi wa ngazi Ya kata zote, ili msubiri sasa uchaguzi wa ngazi ya jimbo. Na ni muhimu sana, sababu chaguzi hizi ndio zinasimamisha chama. Chaguzi hizi ndio zinakuwa na viongozi wanaojulikana, wanaotambulika, na hao sasa watabeba jukumu la kukijenga chama chetu kwa kushirikiana na wanachama wenzao. Kwa hivyo suala la kukamilisha chaguzi ni jukumu ambalo tulifanye kwa umakini mkubwa. Na mimi nasema, ndugu wanachama, tunataka viongozi na kila atakayesimama katika nafasi ajue haji kwenye klabu ya dance, anakuja kwenye mapambano makali. Kwa hivyo kwanza ajitayarishe kisaikolojia, ujitayarishe kisaikolojia kama unaweza kuifanya kazi hiyo ama hauwezi. Isiyo utake kugombea upate nafasi tu, halafu ukawa ni joka la mdimu. Maana nyoka anaweza kakaa kwenye mdimu, yeye hali ndimu, lakini mtu mwingine asile ndimu. Kwa hivyo kila kiongozi wetu tunataka asije.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.